Wachokonozi.
Kwenye mafunzo haya ya kijeshi na watu wanatakiwa kuwa stili, watulie.
Ndio maana kuna utulivu mzee.
Unatakiwa kutulia mnapoenda kwenye vita. Sio tu unaenda unatembea tembea ovyo, unatakiwa utulivu, utulie, maana hujui.
Na ufuate amri ya mkuu wako.
Yes.
Na ndio maana jeshini tunafundishwa nidhamu sana.
Yes, kwamba utulie. Sasa watu wengi hawajatulia, wana wenge. Unaona hata wanao comment trash kwenye vitu tunazungumza ni wenge linawasumbua, wana kelele.
Ni wenge. Yaani
Ila wakitulia watapata akili. Umeona?
Okay.
Ila kwa sababu wana wenge, hakuna mtu amewahi kuwafundisha kwamba unatakiwa kutulia.
Okay.
Yaani ukiwa kwenye utulivu unakuwa master, ila ukiwa kwenye wenge unakuwa mtumwa. That's how it is. Kwa hiyo kila kitu kimehakikiwa, kila kitu ni hakika. Sasa kwa mfano kama waliopata ajali, dereva tu angejisikiliza asingeenda hiyo safari,
Au angeenda na spidi ya kawaida.
au angeenda na spidi ya kawaida
Kwa ni sheria.
kama angejisikiliza. Umeona? Hivi nilikuwa nakusimulia ile issue ya ni wewe ni nani nilikuwa namsimulia? Ile issue ambayo ilitokea siku moja na Linus.
Yeah, ni mimi ulinisimulia.
Yes. Kuna siku tuko na Linus tumetoka mahali, nikaingia kwenye gari kuwasha gari. Nimeingia hivi nikaona giza. Nikamwambia Linus endesha gari.
Yaani machoni ukaona giza mzee.
Kabisa naona mbele ya kioo hivi ni giza. Nikamwambia Linus hapa hii nani sio nzuri. Hem tutulie kwanza au wewe ingia uendeshe.
Okay. Ulivyomwambia tutulie akareply vipi?
Akasema bro twende tu.
Na haraka.
Twende tu. Kawasha. Lakini mbele yetu hatua kadhaa ni ajali inatokea. Ina maana sisi tungewahi ndio tungekuwa kwenye ajali. Na ile tukio lilivyoisha mimi ile kinani ikaondoka.
Ile giza likatoweka.
Ile giza ikaondoka. Ila nisingejisikiliza, ningekomaa niendeshe tufanyeje? Tuende. Lakini kwa sababu naelewa kanuni kwamba unatakiwa utulie kwenye kila hali. Kabla hujafanya kitu chochote lazima usikilize.
Huko ndani nini kinakuambia mzee?
Ujisikilize kwanza. Hapa frequencies zinasoma vipi? Ndio maana nakwambia hatuendi na muda, tunatiririka na muda. Watu wanaelewa kanuni, anajua kutune in kwenye frequency.
Okay, kadi. Kwa hiyo ufuate ulimwengu unachokutaka, unachokuongoza.
Yes. Yes. Ndio maana siku ile hata ile juzi wakati tunaenda nilikwambia hii safari jinsi ilivyokuwa hii, huko tunakoenda ni boko tu. Ngoja tu tuende. Lakini tulikuta ni hivyo. Kwa sababu ni kitu ambacho mtu shajifunza, unajua frequency kwamba hii frequency hapa mtetemo wake haupo upande wetu.
Kwa hiyo maanisha watu wangejifunza hizi siri wasingelia kwenye mambo ya misiba na wasingeumia.
Wasingelia. Unaumia na nini? Unalia kwa sababu na unaumia kwa sababu umefungamana na vitu, unaona kama vitu ni vya kwako, wewe ndio mmiliki. Hujaelewa kwamba hapa ni stejini, kila kitu kinamaliza sini yake, sini yake imeisha, inakuja kitu kingine kiingie kwenye sini.
Muda wake kinaenda. Ila sasa kuna maumivu yanaumiza sasa kwamba nilikuwa naye,
Hakuna maumivu, ni ile kufungamana, mazoea, uzoefu.
nilikuwa naye bana, afu kasepa jamaa.
Ule ni uzoefu, mazoea, yani umezoea. Sasa unatakiwa usizoee, uelewe kilichopo hakipo, kisichokuwepo kipo.
Kwamba kilichopo
Kwamba kile ambacho unaona hauko nacho hapa kwenye mwili kipo katika upeo mwingine wa uelewa.
kipo upeo mwingine pengine akijafika tu hapo.
Kwa hiyo ukiweza kujitune kwenye upeo mwingine wa uelewa, unaelewa. Na ndio maana kuna vitu vinaitwa picha. Huku kwetu watu wakifa, watu wanachukua picha yake wanaweka pale kwenye msiba, afu wakimaliza imeisha. Ila hawajui kwamba zile picha wanaweza wakazitumia namna nyingine ya malimwengu wakafanya mambo mengine na hizo picha.
Kumbe
Anyway, huko nisiende sana, siwafundishe ushirikina watu wa Mungu.
watu wa Mungu. Afu watasema ni ushirikina huo.
So ushirikina ni sheria ya asili. Ni sheria ya asili. Kwa mfano kama wanaume wengi wamepigwa hili tukio. Sijui kama kuna wanaume wanapiga wanawake hilo tukio.
Aha.
Wanaume wengi wanapigwa hilo tukio ila hawajielewi. Kwa mfano kuna sheria ya ulimwengu.
Kama lipi?
Sheria ya ulimwengu inaitwa sheria ya uambukizi, contagion law, ambayo inatumika kwenye magic na hii mnaita witchcraft, kwamba kama hapa sasa hivi tulivyo hapa, mimi nikiuzia mtu ili gari, umeona?
Aha. Aha.
So wewe umekaa hapo, yeye asipoenda kufanya ile gari cleansing, ina maana mimi nitakuwa natembea kwenye hii gari na wewe utakuwa unatembea kwenye hii gari, na yeye ameinunua.
Aha.
Kwa sababu unaposhika kitu chochote tayari umeshakiambukiza frequency yako. Kwa hiyo kinaondoka na frequency yako. Ndio maana naambia watu mara nyingi msinunue nguo za mtumba, maana hamjui namna ya kuziclean. Na ndio maana wanaambia ukinunua nguo ya mtumba uende ufue. Umeona?
Ni ili utoe yale ule uambukizi wa frequency.
At least Maji yale yanaweza kuwa ni healing.
Au unahamia nyumba ambayo mtu mwingine alikuwa anaishi. Lazima uwe na uwezo wa kuondoa frequency zake pale. Au unaanzisha biashara sehemu mtu, kuna dada mmoja nilishamwambia, nadhani Aidani atakuwa shahidi. Nilishamwambia kwamba hicho kibanda ambacho umefungua hapo biashara, toka mtu wa kwanza anafungua hapo biashara mimi nimewahi kumuona hajawahi kusucceed. Kwa hiyo nikamwambia ili usucceed hapo, badilisha rangi, ondoa milango na madirisha ambayo yametumika since day one, badilisha setup ya sakafu, badilisha energy yote hapo ndani na nje. Utafanya biashara kuliko mtu yote laini hii. Hakunisikia. Yeah.
Akiendelea na mambo.
Aidani ni shahidi.
Akawa anafanya maombi, Bwana amsaidie.
Yeye anafanya maombi, analetewa na maji, sijui na mafuta anapaka.
Bwana amsaidie.
Mafuta ya upako wenyewe hawaelewi maana yake anyway. Labda kama muda utaruhusu tutagusia kidogo huko. Lakini sasa ni kitu ambacho watu hawaelewi kwamba kuna sheria ya maambukizi. Kila ambacho unakutana nacho unakiambukiza frequency zako. Umeona?
Kwa kama negative zinabaki negativity pale.
Kama ni negative zinakuwa negative, kama ni positive zinakuwa positive. Kwa hiyo the same kwa wanaume. Ndio maana wanaume nikiwaambia kwamba ukifanya ngono na mwanamke ambaye hamna ile mtiririko wa energy sawia.
Mdundo unaoendana. Okay.
Mtiririko wa energy sawia, huyo mwanamke anaweza kukublock usipokuwa na uelewa mkubwa. Kwa sababu ukimwachia mbegu zako ndani yake, maana yake umemwachia domination. Yule mwanamke anakudominate na anaweza kukufanya chochote. Alafu kumbuke mbegu zako zinasoma at your core center ya mwili wako, DNA.
Yani zinasoma wewe.
Zinasoma DNA na RNA yako, yani zinasoma generation zako 1000 to come.
Zile mbegu.
Zile mbegu. Kwa hiyo mwanamke yoyote mwenye ujuzi ambaye umemwachia mbegu zako na hamko kwenye flow nzuri ya emotions, biashara yako imeisha. Akiamua kukufanya chochote anakufanya.
Wachokonozi.